Hivyo tu, na watu wanajaa. Ni nini shetani anajua ambayo sisi hatujui? Shetani anajua ya kwamba watu wakija pamoja waondoe binafsi, tutahubiri haraka.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Mr. Frank, you are now welcome ili uweze kutupeleka kwa siku ya leo. Ni wangapi wanamkaribisha mwenzetu Frank? Najua hata mimi this is my second time I'm meeting Frank. Most of the time namuona tu kwa mtandao. But this is my first time. Ni wangapi wanamuona for the first time? For the first time. Physically. Physically for the first time? Unaona wengi. Thank you so much. You are welcome.
Sawa sawa mzee, patie Jairus hii pale.
Yes.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Geukie mwenzako mwambie mapambano inaendelea.
Mapambano yanaendelea.
Inaitwa the great controversy, yani mapambano makuu. Hiyo ndio nazungumzia, eh? Unajua wengine wanaweza kuwa wametulia ya kwamba mapambano imeisha, si ndio? Lakini mapambano inaendelea. Hatufai kusahau ya kwamba we are in the great controversy, si ndio? Na kama tuko katika great controversy, tunaona shetani anajipanga, ama hamuoni? Si anajipanga? Tunaangalia matukio siku za mwisho, tunaona Lucifer, shetani anapanga dunia, si ndio? Dunia inaendelea kupangwa na shetani akiendelea kupanga dunia kwa sababu wako na mpango na ajenda za mwisho. Na kama shetani yako na ajenda na mipango za mwisho, hivyo lazima tuwe na imani ya kwamba hata Mungu anawapanga watu wake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama shetani anapanga watu wake, Mungu anafanyeje?
Anapanga wake.
Sijamaliza. The title of this presentation ambayo tumeleta hapa kujadili na tutakuwa na mjadala mkubwa saa 8. Unity, let us unite to finish the work. Mimi hiyo tu. Tuna mambo mengi. Ati tuungane tufanye nini? Sababu ni hii, eh? Hebu soma Zaburi 2 aya kwanza na pili, alafu niweze kuomba. Psalms chapter 2. Mtumishi Makao, Bwana akubariki. Tulipokuwa tunakuja njiani, ulikuwa unaniambia mambo mengi kuhusu binti yako ambaye alioleka huku. Unajua nimeshangaa sana. Bwana akubariki, karibu. Sisi tuko kwa mapambano. Haya mapambano hayaishi sasa. Tena saa hii ndio yanaendelea kuongezewa joto. Mnakumbuka Nebukadneza akisema ongeza moto mara 7? Ndio hii tumeingia hiyo kipindi na ongezwa mara ngapi? Mara 7. Na hii itaki watu wanyonge, nataka wale wangumu ndio watamaliza hii kazi. Haya, soma.
Inasema hivi, mbona mataifa wanafanya ghasia,
Inasema tukiangalia kila mahali katika runinga tunaona mataifa wanafanya ghasia. Kenya peke yake, rais wa Kenya hawezani. Madaktari wametoka kwa strike kidogo kidogo, nani wameingia? Madaktari. Kidogo kidogo waalimu, kidogo kidogo.
wafanyikazi
Unaona, pesa hata hakuna. Na watu wamesoma, degree holders, PhD ndio wengi na hakuna pesa. Mbona mataifa wanafanya ghasia? Hiyo ndiyo Zaburi anauliza. Unaona? Sasa maana ghasia imekuwa nyingi na kuna kitu ambacho shetani anakusudia kufanya. Na kwa sababu anajua hilo jambo atalitekeleza kwa haraka. Maandiko yanasema naye Daudi anauliza, mbona mataifa wanafanya ghasia? Nini ingine?
na makabila wanatafakari ubatili?
Tunaishi kipindi ambacho leo ukienda kutafuta kazi hata kwenye nyanja za kiserikali unaulizwa mtu yako ni nani, si ndio? Mtu yako ni nani? Mtu yako ni nani? Unajua nani hapa? Tunaishi kipindi ambacho kama haujui mtu uko na option mbili, aidha ujulikane na Mungu ama ujulikane na mtu. Ukiwa mtu hivi hivi utaenda na makaratasi na urudi nyumbani. Na makabila wanatafakari ubatili.
Tunaishi kipindi ambacho hata zile kazi ambazo tunadhania kwamba watoto wetu watapata ziko na ukabila wa hali ya juu. Naangalia kabila yake ni gani? Wewe ni Wasiaya, wapi specific? Nataka kuandika watu wetu. Niko naambia jamaa mwingine, sijaanza mahubiri Nakupatia overview. Nikawa naambia rafiki yangu mmoja ya kwamba wewe uko na option mbili. Aidha upige magoti, uwe unajulikana mbinguni, ama uko na Godfather. Hizo mbili kama haujuliki, kama hauyuko kwa hizo kategori mbili, rudi nyumbani. Kwa maana kama ni jeshi, OCPD ako na watu wake 20. Minister ako na watu 100. Sasa wewe uko na nafasi gani? Unapeana 300,000 na bado inazama. Shida tupu. Mbona makabila yanatafakari ubatili? Makabila. Sikiliza sasa, maandiko yanasemaje?
Wafalme wa dunia wanajipanga,
Maandiko yanasema wafalme wa dunia wanafanyeje?
wanajipanga, na wakuu wanafanya shauri pamoja,
Ndio. Hata sasa ninapoendelea na hii sermon, maandiko yanasema wakuu wa dunia wanafanya shauri juu ya nani?
pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Na juu ya nani? Kwa hivyo kama ni hivyo, lazima tuwe na imani ya kwamba hata Mungu mwenyewe hajalala. Mungu anawapanga watu wake. Utakuwa kwenye mpangilio huu? Ndio swali tunataka kujibu. Tunaomba. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Hatuna mengi ya kuzungumza katika ombi hili ambalo nalitoa kabla ya fundisho hili. Unajua yale ambayo ninakusudia kuzungumza, nikumbushe yote ambayo yatawafaidi watu kwa sasa. Samehea kila mmoja wetu dhambi na makosa, neema yetu yako itutoshe. Kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Kuna kitu ambacho shetani anahofia tunapofikia historia ya dunia kuisha, ama wakati ambapo mlango wa rehema unaenda kufungwa. Kitu ambacho shetani anahofia ni kimoja, maana yeye mwenyewe anajua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 11, shetani anajua, hata malaika wa shetani wanachukiana, lakini ikifika ni wakati wa kufanya kazi yao, they coordinate perfectly, lakini wanachukiana. Na shetani anajua jambo hilo, na ndio naona katika Genesis chapter 11 verse 1 Bible inasema
Inasema hivi, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare
Hata usiendelee. Shetani alifanikiwa. Maandiko yanasema nchi yote ilikuwa
na lugha moja na usemi mmoja.
na nini? Ni nini ambacho shetani anajua? Anajua ya kwamba ndiye aweze kufanikiwa lazima afanye nchi yote, dunia yote iwe na nini?
Lugha moja, usemi mmoja.
Na nini? Hapo ndio lazima tung'ang'ane tuingie kama tutafanikiwa na sisi. Kama tutafaulu lazima tung'ang'ane hapo. Tuingie hapo. Kama vile ambavyo mitume walifaulu. Wale ambao walitoa ushahidi wa mitume wakasema hawa watu waliopindua dunia juu chini wamefika hapa na nini? Na ujumbe wao. These men that have turned the world upside down, they have come here with their doctrine. Wamefika. Wacha tutafute vile ambavyo tutafunga hiyo mikutano. Wacha tutafute mbinu ambazo tutahakikisha hiyo mikutano haitaendelea. Tunaweza sababisha hata wapende pesa wagongane wao kwa wao, mradi mikutano isiwekwe. Tunaweza sababisha hata waweze kuzungumza wao kwa wao, wakisemezana wao kwa wao. Unajua shetani ni mjinga. Unajua tunapojua ukweli huu wote, Makao ametutajia mambo mengi hapa. Kama kuna kitu hatutafanya, hatutafanikiwa. Tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Umewahi kusoma Acts chapter 2 verse 1? Have you ever read that verse before? Mimi nimesoma miaka nyingi ya zamani, lakini nilirudi juzi ndio nilikuwa naisoma tena. Ala?
Kumbe every verse in the Bible is new every day. Mimi sikujua. Na nikasoma, nikachukua tena King James, nikasoma tena na tena na tena, nikagundua oh, hata kama tulitoka kwenye makanisa iliyoasi, hata kama tumeachana na makanisa ya nomino, shetani atatutega bado, hatutafanikiwa. There is one aspect that we must cultivate. Kuna kitu ambacho lazima tuhakikishe ya kwamba tunakileta kwa vyovyote vile. Unity. Acts chapter 2 verse 1.
Inasema hivi, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Inasema, sijui kama uko na King James. And when the day of Pentecost was fully come. Fully.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Unajua Kiswahili kimeharibu eh? Inasema they were all in one accord.
Ako.
Mtu alikuwa anaangalia mwenzake anaona Kristo, eh? Seeing Christ in you, eh? The hope of glory, si ndio? Kuna jamaa alituombea pale, nime prayer request. Mimi naomba tuwe na the character of Christ, eh? Do you know that Moses was the meekest man on earth? Mliona hiyo? Mmeona? How comes the Bible will write Moses was the meekest man on earth? Na kwingine anaambia Mungu, enda uwe hao watu wote, hao watu uliowatoa Misri. Ala, the meekest man. Unajua kuna watu hawataelewa mambo mengine. Moses had what we call a divine anger for God's work, eh? Alipiga mwamba mara ngapi? Hawa watu na hawa watu, hawa watu wako. Musa tulia bana. Akashuka mlimani na zile mbao mbili za mawe akazipasua. Pua, alipata watu wanacheza kwa ndama. Na unajua ndio wameshata. Bwana nyinyi mnacheza. Hao watu wametoka Misri, wameona uwezo wa Mungu na mamlaka, wameona mapigo 10. Mungu amelinda kambi yao ya Goshen. Wametoka. Musa amepanda mlimani dakika kidogo tu, washatengeneza ndama, wanacheza cheza, eh? Iende mbele injili yo, si ndio? Musa anashuka. Akishuka anashangaa, anakuwa na divine anger, jealousy. Jealousy ambayo Paulo anasema ninawaonea wivu.
Wivu wa Mungu.
Wivu ya jirani yangu, nimemwacha akilala, hiyo wivu yake ndio niko nayo, si ndio?
Hapana.
Anasema ni wivu ya nani?
Wa Mungu.
Paulo alikuwa na wivu ya Mungu, kulinda kazi ya Mungu. Mungu anaita watu wake kipindi cha mwisho tuwe na wivu ya Mungu. It is not sin to have divine anger. It is not sin to guard the souls. And if there is a greatest enemy, kama kuna adui tunafaa kupambana na yeye ni ubinafsi. Dada White anasema katika Christ Object Lesson, the greatest enemy is self. Si ndio? Si tumesoma? Hata mimi sipambani na mtu, nikipiga magoti, Mungu niondoe katika ubinafsi, na Mungu alitusaidia. Nitakuonyesha vile alitusaidia. Mimi kuna mambo sikuwahi kufikiria. Na niliona maandiko yanasema when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord. Waliongea lugha moja. It is until we can speak the same language and in one mind, God will bless the movement automatically. Unajua sasa tuna struggle, eh? We are struggling. We have not reached the unity ambayo Biblia inazungumzia katika John chapter 17. We have not yet reached that unity as reformers. Kama kuna subject tunafaa kusoma linahusu kanisa la Philadelphia. Mimi nilisoma 2008 Philadelphia, the greatest religious awakening, that topic katika Great Controversy. Umeisoma? Dada White anasema of all the religious movements, none shall be pure from human imperfection, none, none than that movement which existed in the summer of 1844. Mtu alikuwa anaenda kuchuna ugali, anakumbuka dhambi, anaachilia ka ugali, anaenda kwanza anatubu. Dada White anasema acceptance before God was more important than their daily bread. Watu hawakukula, Mtu anaenda kupika anakumbuka, kuna jamaa nimekwaza, anaacha kwanza, anaenda kusuluhisha. Halali. Si kama leo. Si kama leo. Sisi ni wana matengenezo. Umekwaza mtu na unalala, tena kesho utakula breakfast vizuri. So what I'm saying, brethren, that kuna kitu ambacho shetani anaogopa. Inaitwa unity. Unity in purpose. Unity in mind. Ukisoma Revelation 17 verse 12, shetani amepanga vile ambavyo wafalme wa dunia wataongea lugha moja. Hakuna mfalme wa dunia ataongea kinyume cha wale wengine, ataondolewa. Na nyinyi ni mashahidi. Revelation 17 verse 12 inasema, sikieni,
Inasema hivi, na zile pembe 10 ulizoziona
and the 10 horns which thou sawest, they are 10 horns, 10 kings.
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
The new world order. Hawajapokea ufalme.
bado, lakini wapokee mamlaka kama wafalme wa muda saa moja pamoja na yule mnyama.
Soma pamoja. Sasa sikia point yangu, sikia point mahali inaingia. Soma.
Hawa wana shauri moja
These have one mind. That is my point, brethren. Biblia inasema ya kwamba the kings of the earth at the end of time, mwisho wa wakati watakuwa na nia
moja
Ndio naona huyu wa Burkina Faso anaitwa Traore bado anajigamba. Yeah, subiri tu, muda mchache tu ataingia box. Kidogo tu. Hakuna kiongozi wa nchi hii ataongea lugha tofauti na wale wengine, not a single one. Why? Sababu shetani ako na mpango wa kuleta dunia yote chini ya uongozi mmoja, inaitwa the New World Order.
mmoja.
Kama shetani anajua New World Order ndio ifanikiwe, lazima kuwe na unity of thought, unity of purpose, unity of direction. Na je, sisi? Hiyo ndio ilifanya nikamuita Mwalimu Ndasha 2014, nikamwambia wewe mtumishi unafanya kazi kubwa sana, kuna kitu hujajua. Mwalimu Ndasha alikuwa anahubiri, anaachilia watu, haya mtafute ukweli mahali mnajua, na anaenda. Mimi nasema kwa hii kamera, nikamwambia kuja, hii kazi haitafanyika hivyo. Si tumetoka nomino, si tumeacha makanisa iliyo asi, kuja nikusomea andiko. Chukua ile nukuu nimekusomea. Sikiliza nukuu ya kwanza. Sisi wangapi? Wawili. Tulikaa chini tukasoma. Wewe unahubiria watu 100 unawacha kwa kichaka, Mungu atakuuliza. Na wakati huo watu ambao wako nomino wanasema wameanzisha hapana, tulisoma nukuu. Nukuu ikasema, sikiliza hii, mtumishi soma hilo. Soma tu hata kwa Kiingereza, mimi sina shida, soma usikie.
Gospel Worker 487.2 inasema, some have advanced the thought that as we near the close of time,
Gospel Workers. Sikia. Wengine wameendeleza dhana ya kwamba tunapoelekea mwisho wa wakati,
every child of God will act independently of any religious organization.
kila mtoto wa Mungu atafanya kazi kivyake bila mfumo awaye yote, independently of.
Organization.
Unajua mimi nilifundishwa Kiingereza. Those articles are very important, eh? That every child of God will work independently of
Any religious. Any.
any, sio the.
Of any.
Ingesema the, imesema any, yoyote ile, sio the, it is not a specific, eh?
Nam. Nam.
So inamaanisha watu wa Mungu lazima wapange kitu kinaitwa organization. Itasaidia watu wa Mungu kumaliza kazi. Very important. Organization is key. Harmony, unity, order, discipline. Si hapa mko na vijana? Saa hii kijana mmoja akienda achukue mwanamke, msichana na aoe, mtafanya aje? Wacha tu tumuangalie, tumwachie Mungu. We need order. Si hapa kuna vijana wanaenda kuoa? Si tumetoka nomino? Si tumetoka makanisa ya Sunday? Aya, hao vijana wataoa, mtawafanya aje? We need order. Si hapa kuna wamama hapa, watoto wetu wako shule, si ndio? Si wanasoma? Si ndio?
Saa hii ukitishwa basari, unataka kupewa basari shule, uambiwe enda ujaziwe hapa, pastor assign na aweke stamp na pastor aandike barua, tutampigia simu, utapelekea nani? Na pastor aweke nini? Stamp ya kanisa na atupatie nini? Jina ya kanisa ni gani? Utapeana gani? Kuna kitu shetani anahofia. Na hii kitu tulipoketi chini na Mwalimu Dasha nikamwambia hapana, hii kazi mnafanya ni kubwa. But we must have some order. Order, utaratibu. Tuite watu. Let us call people of like-minded, tukae chini. Tuone vile kazi ya Mungu itafanyeje? Itapangiliwa. Itapangiliwa. Ndio naona Yesu alipowaita watu kutoka katika madhehebu yaliyoasi, Yesu hakuwaachilia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfano, si Yesu alisema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Waacheni alafu mkakae kwa vichaka, si ndio? Soma hiyo kwanza. Mathayo 15:14. Matthew chapter 15 verses number 14.
Inasema hivi.
Ninataka nifundishe kidogo, natoka historia kidogo. Kitambo nimalize utakuwa umeelewa nasema nini, eh? Asante. Soma usikie.
Inasema
Na ushangae na urefu wangu. Unajua watu saa zingine huwa wananishangaa. Na niangalie huyu jamaa wapi tena? Anaongea Kikuyu, anaongea Kikalenjin, Kisii, Kiingereza, Kiarabu. Huyu ni nani? Sasa wewe focus na nini? Na kenye napeana. Hiyo ingine tutaongea lunch time na pale utaniuliza mimi natoka wapi? Igo. Si ni hivyo? Ama ningewasalamia kwanza kwa Kikisii. Abana ba Nyasaye mbia mure. Mbia mure mwenzi. Haya. Tuendelee. Soma hilo andiko.
Inasema wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
Soma. Si ndio tumekuja hapa? Si tumeachana na viongozi vipofu?
Naam.
Si Elder Nyamwaya anasema mimi siwezi kurudi, na Mungu ambariki sana huyo mzee. Mimi naheshimu wazee wako na mvi. Ukisikia anasema kitu sikiliza. Ukisikia wanaongea sikiliza. Huyu ametoa taarifa 1989, si ndio ulitoka nomino? 69, hiyo ni miaka. Huyu alitoka nomino 1969. Wewe umetoka hapa juzi unaanza kuleta shida zako na hapa juzi. Juzi. Hata hujamaliza miezi mbili hapa mashida. Na huyu ni wa 1969 huyu. Naona huyu. Yaani ukikaa na yeye chini atakuwa mambo ile atakuambia. Mimi hata sijui nilikuwa wapi hiyo miaka, sijui nilikuwa kwa magoti ya mama yangu, sina habari. Lakini huyu tayari alikuwa ameshatoka. Kwa hivyo lazima nikae na yeye anielezee mambo mengine. Unaona? Sasa maandiko yanasemaje katika hiyo aya? Yesu anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa nini?
Wa vipofu.
Na kipofu.
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake Watatumbukia shimoni wote wawili.
Watafanyeje? Kila mmoja wetu aliyeko hapa tumeingia katika movement ya wana matengenezo, maana tumeshawishika ya kwamba haitupaswi kufuata viongozi vipofu. Swali, ukiachana viongozi vipofu utakaa hivyo ama kutakuwa na viongozi wanaoona? Mimi nakuuliza swali, unajua lazima tuweke Biblia vizuri. Waacheni hao ni viongozi
vipofu wa vipofu.
Swali, kuna wale ambao Yesu ameandaa ni wale wa kuona. Hebu nikusaidie Yeremia 3:15. Uache viongozi vipofu alafu ukuje tukukaa. That is not organization. Organization inatutaka sisi tutambue ya kwamba kuna viongozi ambao wanaona. Mfano, unabii wa Yeremia unasema watu wa Mungu wakiachana na makanisa iliyoasi, sikia vile Mungu atafanya. Soma usikie.
Yeremia 3:15 inasema, Nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu.
Sikia. Nitawapatia nyinyi mlioachana na viongozi vipofu, nitawapatia nyinyi wachungaji
wanipendezao moyo wangu watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
ambao Nikuulize, au wachungaji ambao Mungu atatupatia nyinyi mnaona wako ama tuwangoje? Nataka leo mfunguke moyo, huko hatutoki haraka, mfunguke. Watu wafunguke moyo kama wako wako wapi? Na kama ni mchungaji wa Efeso 4:11 imeandika kuhusu kanisa la kwanza. Mungu ameweka wengine kwanza mitume, alafu Si aliwaweka? Si ndio? Si kanisa ilifika mahali ikakuwa corrupted, the purpose ikainuka, sio maneno ikaisha. Mungu akarestore the spiritual gift. Ndio unaona Mungu akainua kanisa la Waadventista wa Sabato, wapeane ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na Haya, walipofika mahali na wao wakaingia Roma.
watatu.
Sasa Mungu hana wachungaji. Mwingine ameanza kujiuliza, enyewe na wachungaji ni nani? Hiyo ndio mjadala ya leo. Ndio mjadala mzee. White anasema of all religious, all reformatory movements ni Mungu anaanzisha zote. Nikamwambia mtumishi, wewe kuja, wacha kukaa hivi, hii kitu itatumaliza. Fanya aje? Hawa watu wa nomino wametufungia kila mahali tusihubiri. Nikaita huyu mzee, mtumishi, Bwana akubariki sana. Si tuliingia NCC kwanza? Si ndio? Si tulikuwa pale? Tusitaje watu kwa mitandao, situpeleke kwa chief na nini, kwa nini? Lawyer, na hatuna pesa hata za kuhubiri. Za lawyer ndio tutatoa wapi? Wacha tusiwataje. Sasa sikia. Sikilizeni. Tukaingia pale, tukaanza na tukaambia viongozi wa NCC, tulikuwa na huyu mzee. Sikilizeni. Nikaita jamaa mmoja anatoka huko Meru, anaitwa Franklin Njeru. Mnamjua Njeru? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi, Franklin Njeru, Kasina na huyu mzee. Watu wangapi? Nini hizi tena? We are in the 21st century. Ambia kila mtu aweke alarm imkumbushe maombi, si ndio? Aya. Sasa nikaita mimi, Kasina naye ataniingilia, lakini mimi sijamtaja kwa ubaya tu, ni mipango tu, sikasirike. Ilikuwa mimi, Kasina, Franklin Njeru na huyu mtumishi. Tulibebana tukaenda huko kwa ofisi. Nikamwambia nyinyi wazee mnapoteza pesa nyingi kupigana na CKC. Tupangeni kazi, tuwekeni mahubiri, tufungueni maeneo mbalimbali. Nyinyi kitu mtafanya NCC, fanyeni hivi. Kusanyeni zaka na sadaka, si mmeregister eh? Hizo zaka na sadaka tuchukueni lay preachers. Mimi nikawapatia proposal. Lay preachers, evangelists, maana ni wengi, tuwaajirini kazi, tuwapatieni kazi full time. Si wakakaa baraza wakaanza kudiscuss, wakasema tutawapatieni nini? Tutawapatia maji. Ikaenda mwezi moja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, bado ninaona wanalumbana kotini, eh? Wanapoteza pesa nyingi koti. Tukaitana na mzee, hao watu si wanatuchezea akili. Sisi tuko tayari kuhubiri, tufanye church planting, lakini wale ambao tunataka kufanya na wao kazi na wanadai wamejitenga na hiyo system, si ndio? Sasa wanatumia pesa nyingi kupigana na pesa nyingi inapotea kotini. Tufanye nini? Nikamwambia huyu mzee, tufikirieni haraka, hawa watu watatuzamisha kwa shimo. Ndio tukaitana. Nikaona Mwalimu Dasha naye anahubiri na anawacha watu. Tukaitana tukakaa chini. Tufanye nini? Si NCC wanafanya kazi. Saa hii wakitaka kuweka mikutano, si wako na barua, si ndio? Si ndio? Wako na barua, wanaenda wanaandika, sisi we are a religious organization. Tukaamua kwanza tulete watu pamoja, tusikie maoni ya watu, mnasemaje? Maana hatuwezi kukaa tu. Kanisa la kwanza likafunguliwa Kitengela. Simama. Wewe, huyo wa nyuma. Justin, si huyu alibatizwa Kitengela? Si wewe tulifanya mkutano huko Kitengela ya, si ulibatiziwa huko? Kaa chini. Obadia simama. Si ndio huyu? Hawa ni watu ambao walibatizwa huko zamani katika hayo makanisa ya kwanza. Pioneers katika imani hawa. Hao tu ndio najua wawili walihamia huku Kisii. Hilo kanisa la kwanza liko mpaka leo, likakaa. Watu wakabatizwa, kanisa ikakuwa kubwa. Ikafika mahala pa kuchagua wazee watenda kazi. Wakachaguliwa. Treasurer wakachaguliwa. Maana watu walisoma Biblia wakasema organization. Ndasa hawezi kuhubiri na anabatiza yeye. Onyango hawezi kuhubiri na anabatiza yeye. Onyango hawezi kuhubiri na yeye ndiye anakusanya sadaka. Uongo. Lazima kuwe na kitu kinaitwa organization. Ikakubalika. Kanisa la kwanza likaweka mikutano, ikazaa kanisa la pili, Mlolongo. Watu wa Mlolongo mko hapa? Hawako.
Kanisa la Mlolongo ni kubwa mpaka leo lipo. Kanisa la tatu Athi River. Haya, si kazi imeanza kupanuka. Sasa Mwalimu Dasha si ameona? Ala, kumbe tunaweza kufanya kitu. Sasa askari wakituuliza sisi ni nani, tutasema nini? Tukaanza kufikiria kutafuta stakabadhi za kututambulisha sisi ni akina nani. Maana tunaweka mikutano. Siku moja tukachukua mkutano mkubwa tukaenda Lodwar. Mnajua Lodwar? Lodwar sisi ndio wa kwanza kuhubiri pale, kanisa kubwa imefunguliwa mpaka leo ipo. Na sasa tuko na makanisa mawili, Lodwar na wapi kwenye kambi ya wakimbizi Kakuma. Hiyo ni makanisa kubwa, na tunataka Elda Nyamweya atembee Lodwar huyu makambi ijayo. Jiandae mzee, jiandae, wewe ndio hujafika Lodwar na wengine hapa. Sasa tulipoenda kuhubiri Lodwar, sikilizeni wewe, kwa nini tulitafuta stakabadhi registration ambayo wengine walikuwa wanapinga, lakini sasa wanaona kuna haja. There is need. Unaona? Tulipoingia mji wa Lodwar mara ya kwanza, tukahubiri day 1, day 2, day 3. Church Elder Lodwar Central, mzee anayeheshimika kwa nguvu za fedha na mali, na ako kwenye council ya baraza ya watu wa dini ambapo kuna Waislamu, kuna mashehe na kuna mapadri na kuna wachungaji, wako baraza moja. Wakaitana mzee wa kanisa wa Nomina, wakawaambia hawa watu wamekuja Lodwar kuondoa amani, walitoka kwetu na si wetu na hawana barua yoyote, twendeni kwa OCS wafukuzwe. Si wakabebana kwa OCS. Mimi nasikia tunapigiwa simu wakati tumetulia, mtumishi, mko wapi? Tunawatafuta. Na OCS amekuja na Land Rover. Hey, wewe. Wamekuja kututafuta mahali tunalala na Mwalimu Dasha kutokea hivi. OCS, nyinyi ndio mnahubiri pale eh. Tunataka mkuje kwa police station. Wakaingia kwa gari na wakaenda. Mimi nikaenda kwambia Ndasha, ala, kumeharibika. Tunaitwa kwa police station. Hiyo ni Lodwar. Nikakumbuka kwa haraka rafiki yetu anaitwa Humphrey Nguma. Nakumbuka Nguma? Nguma alikuwa ameregister ministry 2014, ako nayo yake. Nikampigia simu, nikamwambia mtumishi, hapa kuna hatari, hebu nisaidie certificate yako ya 2014 Humphrey Nguma. Na akanitumia WhatsApp, nikaenda kwa cyber nikaprint na tukalaminate, nikaweka kwa bahasha, nikaweka kwa koti. Ndasha, twende. Twende. Tulipofika kwa OCS tukapata kumejaa, tukapata mashehe wawili, tukapata padri, tukapata wachungaji wa Sunday na tukapata elders wa SDA pamoja na huyo wamekaa. OCS akasema kaeni hapo. Akasema nyinyi mmekuja kukosesha amani hapa Lodwar, mnahubiri na nyinyi hamjulikani, tena mnaingilia dini nyingine. Nikamwambia sisi hatujafanya hiyo, tuko hapa tuna siku tatu sasa, mmeshtakiwa. Kwanza hii kanisa yenu ni gani? Unajua sasa anaangalia ule elder kwa macho anacheka, anangojea sasa tushikwe eh? Mimi ni mjanja, nilitangulia mbele yake, hana habari. Sasa mimi nikaambia Ndasha tulia. Unajua Ndasha naye hakuwa anaelewa, na mimi nikatoa, nilikuwa najua, nikachomoa. Nikaambia OCS, kwanza kabla hatujatoa yetu, hebu ambia hawa watoe yao. Hawa wanasema tulitoka kwao, si wakatoa. East Kenya Union Conference wamepewa, ndio hiyo. Sisi tukatoa yetu, iko na jina tofauti. OCS akaangalia barua ngapi? Kuangalia akachanganyikiwa, akasema yenyewe nyinyi mnaulizia hawa nini na ni kanisa mbili ninaona hapa. 10-0 tukawapiga. Tukawapiga 10-0. OCS akasema hapa hakuna kesi. Wacha hawa wamalize kuhubiri. Wakimaliza kuhubiri mtakuja muweke yenu. Mimi nilikuwa nafikiria ati hawa wametoka kwenu, hawana barua, si kanisa, hawajulikani. Mungu akatusaidia na tulihubiri Lodwar wiki mbili. Kanisa ikasimamishwa. Niwaulize watu wa Mungu, kama hatungekuwa na ile barua tungewahi hubiri hapo? Mbona hamjibu wote? Tungewahi hubiri?
Hapana.
Saa hii Lodwar imefanyika makambi ya kwanza kubwa, ya pili inaenda kufanyika. Na tarehe 8 kuna mkutano mkubwa unaenda kuanza Lodwar ambao unaenda kufanyika na watumishi wengine wako hapa. Sijui kama Deme utaenda. Wewe itabidi ukaekae pande zingine.
Anaenda Meru.
Tulia kwanza tu, unajua tunataka tuelezee watu kazi hii imeanzia wapi. Sasa ndio tukaulizana na Mwalimu Dasha tufanyeje? Hapo hapo tukiwa Lodwar, shida ikawa nyingi, lakini Mungu akatusaidia tukamaliza.
Ndasha anaendelea kuhubiri kwa mitandao. Akiendelea kuhubiri naye anaendelea kujulikana, watu wanatupigia simu. Simu kuje muweke mkutano hapo, mwanzishe hata mahali pa kuabudu. Tunaenda, tunafungua, lakini hatuna barua, tutafanyeje? Saa hii serikali ikisema mikusanyiko yote ambayo itambuliki na serikali ifungwe, nyinyi mtaenda wapi nyinyi wote? Watoto mtawaambia nini? Maana huyu atakwambia mami twende church. Church ilifungwa. Church ilifungwa ni nini? Huyu ataelewa. Ama church yetu ilikuwa ni ile ya Shakahola, mam, niambie. Ama ni church mbaya? Huyu mtoto atakusumbua, utakuwa na amani huyu. Ama turudi kwa ile ya zamani, mam. Mimi sitaki kukaa home, turudi kwa ile ya zamani. Wewe, hiyo ma stress utakaa nayo kwa nyumba, utajisikia, utajipata umejibeba, peperu peperu, umerudi nomino. Sasa hayo mambo lazima tuangalie. Maandiko yanasema mwenye haki huangalia taabu, anajificha mapema. Kwa hivyo kutafuta stakabadhi ya ku identify ministry si dhambi. Hilo jambo tulifanya. Mimi, Mwalimu Ndasha na huyu mtumishi anaitwa Mutisia. Mnamjua Mutisia? Tukachukuana watatu, tukafuata sheria yote, tukachukua documents, tukasoma kila kitu, tukahusisha wazee wote wale ambao wako Nairobi wanaelewa. Hiyo process ilikuwa ndefu mtumishi.
Sana.
Ilikuwa ndefu. Lakini ingawaje wengi hawakuielewa mwanzo mwanzo tukianza. Lakini mwisho alikuja kuelewa wakati Shakahola ililipuka. Baadaye ikatokea kisa huko Rongo. Mnakumbuka Rongo kwa TV? Mnakumbuka ya juzi? Mnakumbuka Murkomen akisema sasa mimi nilikuwa naona akifunga makanisa. Haki ya nani? Wacha niwaambie atafunga. Atafunga. Hamtakusanyika hapa tena. Hiyo ni kama hamjulikani, yani kama hamna stakabadhi na si dhambi. Siku moja Mwalimu Ndasha akapigiwa simu na wachungaji wengine. Pastor, unajua anajulikana hii mambo ya Uislamu si mchezo. Akaitwa, akaambiwa hivi, wewe kuja wewe, tunaenda State House wewe. Akavaa suti kabisa. Ndasha huyo, ashai kuambia hiyo. Alivaa suti tai kabisa. Akaingia gari yake akaenda ikaipike town, akachukua Uber, akakutana na wenzake. Tumeona tukuite maana wewe tunakuona kwa mitandao ukihubiri sana. Kuna wachungaji wale wanatujua na wanatuheshimu. Kuja. Tunaenda State House, tumeitwa na Ruto, twende. Aya, wakaingia gari. Kuna swali nitawauliza. Sasa walipoingia gari wanaenda kufika kwa gate, askari wanasimamisha gari. Unajua pale ni security ni kubwa. Mtafuteni Ndasha atawaambia. Na hiyo ndio kitu ilifanya tukatoa machozi mara ya kwanza. Sikiliza. Pastor wa kwanza, pastor, kanisa gani? Okay. Nini registration kanisa? Okay. Kadi inasema wewe ni pastor, ndio anatoa, ingia. Mwingine ni ilipofika kwa Ndasha, nani pastor? Kanisa gani? Barua nini? Aya, wewe rudi, wewe ni street preacher, enda. Hivyo ndiye alirudi nyumbani. Sasa hata kama kuna pesa zilitolewa, kwani pesa za president za shetani? Si tunaweza kupanga nazo mahubiri? Si anaweza toa? Si wafalme walitoa pesa? Si Dada White anasema wafalme watatoa pesa kipindi cha mwisho. Councils on stewardship. Si anasema? Si wataleta? Si wataleta watu wa dunia? Wale ambao wako ni matajiri wa dunia, si wataleta pesa zao? Isaya 60 inasema wana watatoka mashariki na kila mahali na dhahabu na kila kitu. Tena hii kazi itamalizwa na watu ambao si wa imani. Mko na imani hiyo? Mko na imani hiyo? Wengine wanasema, oh, ni sisi tutakuwa tunachanga. Okay. Hizo tutaongea baadaye, tuone kama ni wewe utakuwa unachanga. Wewe utachangia kiki kidogo tu, lakini pesa nyingi za Mungu ziko duniani na watu wa dunia. Ziko na Wahindi, ziko na politicians. Wataleta maksusa na Mungu atagusa mioyo yao. Tuko na statement si moja, si mbili, si tatu. Na kuuliza swali. Atakuletea pesa aje? Kama juzi tumepigia Atwoli simu. Mambo mengine niseme kwa hii vitu bwana. Sasa tunaenda kuona huyo jamaa wa Kotu. Maana wako na pesa wanataka kutoa kwa sababu ya kusaidia. Na pigiwa simu bwana, endeni, na hiyo ni kabla hatujapata registration. Enda. Mjamaa anaulizwa nyinyi, okay pastor, habari yako pastor? Oh.
Okay, kanisa gani? Jaribu kusema SDA hapo. Si wataitana kikao? Jaribu ngoja SDA wataitana. Huu ni wenu. Si umeharibu? Utasema wewe ni pastor wa kanisa gani? Yesu anasema nimewatuma miongoni mwa mbwa mwitu, iweni na hekima na iweni wapole kama nini?
Njiwa.
Unakuwa na hekima. Nakuwa na hekima. Sasa kabla sijamaliza hayo mambo, acha tutazungumza masaa mengine saa 8. Niko na mambo mengi mzee. Lakini kwa sababu ya muda pia naangalia angalia ili nisichoshe watu. My point is order and discipline. Ndio unaona wakati ambapo mitume walikuwa kitu kimoja. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:42, hebu soma Acts chapter 2 verse 42, soma
Inasema hivi.
Acts chapter 2 verse 42, soma.
Inasema wakawa kidumu katika fundisho la mitume.
Ndio. Ngoja. Wakawa wakidumu katika
Fundisho la mitume.
Wewe, mafundisho mengine yao walikuja nayo kando wakasema hii tunaona iko sawa kuliko ile ya mitume.
Fundisho la mitume.
Unajua hapa tutajadili saa 8. Hatutajadili doctrine, eh? Lakini tutajadili kama tunaelewana. Unajua two people cannot unasema aje hii kitu? Unless
They agree.
ninawauliza swali. Hawa ambao walikuwa wanafundishana walidumu katika fundisho la mitume waliowahubiria, ama walidumu katika mafundisho mengine kando kando wakisemezana mitume ni waongo? Unaona aje? Walidumu katika mafundisho gani? Ile walisikia kwa mitume ndio waliendelea nayo. Kwa hivyo Mwalimu Ndasha alihubiri hapa na mtumishi mwingine na mwingine na mwingine. Sasa wale waliamini wanafaa kudumu kwa hiyo mafundi. Kama kuna fundisho litakuja kinyume, wanafaa kuitwa hao kwa kwanza. Sijui unanielewa? Hiyo inaitwa gospel order. Sasa hiyo isipokuwa kunakuwa na fracas, kunakuwa na mvutano. Ndio unaona Paulo alipofika kwa kanisa lingine akakuta watu wako makundi mawili. Sisi ni wa Apollo na sisi ni wa nani? Hiyo ilianza aje? Anasema tumeona Apollo ndiye ako sawa. Hiyo. Si unaona Acts chapter 2 verse 41. Walidumu katika mafundisho ya mitume. Hao mitume, kama kuna fundisho litatoka ambalo ni kinyume cha yale ya mitume, waiteni hao kwanza. Unajua Davidians pia wako, si ndio? Davidian atakuja aseme nini? Davidians si ataita wazee wawili awashawishi. Mimi sisemi wameita, lakini mfano wanaweza kuwashawishi wazee. Waseme unajua wazee iko hivi na hivi, tusitoke kanisani turudi nomino, lakini hiyo ni mafundisho. Lakini wale mitume hawakuwa naamini hivyo. For the sake of unity, for the sake of harmony, inatubidi tuwaite wale mitume kwa kwanza wajadili. Baada ya kujadili, ndio naona dada White anasema if they see no light in it, wachana nayo. Do you know why the pioneers were called men of experience by Ellen White? Kwa sababu ya sound doctrine. Dada White akasema kama mtu atakuwa na nuru mpya ambayo iko nje ya hawa wanaitwa pioneers, eh? Sawa? Subject to who? To the men of experience. Wapatie. Hawa ndio wamekuwa in the rise of the first, second and third angels message. Wajadili na waombe. Wakiona haina ukweli, wasikushuku, wasikupige. Watu wapige magoti, waombe pamoja, waachane nayo. Inamaanisha ya kwamba katika movement ya wana matengenezo, sikiliza, kama kuna kitu ambacho kinaleta mgawanyiko zaidi ni doctrine. Na unaposoma andiko hili la Timotheo wa kwanza, sikiliza tu, niko na dakika kama 5, siongei sana, mtanisamehe. Naongea kuhusu unity. Nitakuwa namaliza wakati ambapo haujui, kwa hivyo nisikize. 2 Timothy chapter 1 anzia verses number 12 inasemaje?
Inasema hivi,
2 Timothy chapter 1 anzia verse 12.
inasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukulinda kile nilichoweka
Ndiyo. Ndiyo. Mungu anaweza kulinda kile nilichoweka.
amana kwake hata siku ile.
Aya, soma verse 14 sasa.
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Haya, chapter 2 verse 2. Enda chapter 2 verse 2. 2 Timothy.
Inasema, basi wewe mwanangu,
Sikilizeni Paulo. Wewe Timotheo kama mwinjilisti, tumehubiri, tumefanya church planting, na wewe nimekutuma ukasimamie maeneo kulisha watu katika imani. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, wewe mwanangu fanya nini?
uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi.
Ndiyo. Rudia hapo.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu na mambo yale uliyoyasikia kwangu na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu
Rudia tena. Rudia tena. Mbele. Ufanyeje? Hayo mambo mliyosikia nikifundisha, hayo wakabidhi na watu wengine waaminifu.
watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Swali kwenu. Paulo katika organization ya kanisa aliruhusu mafundisho mengine ambayo yeye hakuwa anakubaliana nayo? Hakuruhusu. Maana italeta mgawanyiko. Hakuna siku tutawahi kuelewana watu wakiwa na mgawanyiko, hakuna siku. Ndio naona Paulo anasema yale ulisikia kwangu. Mwalimu Dasha anaweza kusimama, Mutisia, Jairo na wengine, yale mliyosikia kwetu fundisheni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya organization, order, discipline na watu wakuwe na harmony. Kama kuna mtu ambaye anasema mimi hili naona liko na kweli, tafuta kundi lingine ambalo linalifundisha. Maana hata kuna makundi ambayo iko Davidians iko, si wako na mafundisho yao.
Naam.
Nitajie kundi lingine.
God's character.
Hiyo si kundi. Hii inaitwa United Brethren. Makundi ni mengi, watu wa Mungu. Ziko nyingi. Kwa nini sisi hatujaenda kwa hayo makundi? Kwa nini tuliona tukae? Maana tuliona tuunganishwe na ukweli tulio nao, common truth. Sasa hizo common truths, wale ambao ni wazee, wale ambao ni wainjilisti, wale ambao ni viongozi watakaoteuliwa wakae katika hayo mafundisho. Unity will exist and harmony. Inakuwa hivyo. Sasa nikirudi nitawaelezea mambo mengi zaidi. Jambo la mwisho ndio nitoke hapa ni chapter 5 verse 1 ya Matendo ya Mitume. Jambo lingine ambalo linafanya watu wanasambaratika ni kutokuelewana katika masuala ya pesa. Wewe, pesa ni shetani bwana. Usicheze na pesa rafiki yangu. Mimi niliomba Mungu sana kwa magoti. Mwalimu Dasha ilifika wewe kama kuna kitu Mungu alitusaidia tukashinda ni tamaa ya pesa. Mungu alitusaidia pakubwa. Mwalimu Dasha, mwalimu mkubwa kiasi hicho, tumefunga akaunti zetu zote, tumebaki na moja. Nyinyi mnaonaje? Ubinafsi tuliondoa zamani. Kabia Mutisia, tunataka pesa zote ziingie mahali pamoja na wazee wote wajumuike na waone ndiyo hii. Hiyo ndio inaitwa brotherly love. Kuna mtu ako na kitu na mwingine, pesa yote tunaweka mahali pamoja. Hiyo ni Matendo ya Mitume 2. Pesa yote inawekwa ndiyo hii. Hii ndiyo pesa ya kazi ya Mungu. Mpaka tufikie mahala ambapo sisi wote tunakubaliana kwa mambo ya pesa, ndiyo hii. Sisi wote. Bado hatujashinda, bado hakuna mahali tumeenda. Pesa. Unaona pesa? Pesa ndiyo iko na ushetani. Ndio unaona hata katika movement ya wana matengenezo wa kwanza, mitume, Anania alitokea na bwana yake, si ndio? Si waliuza na wakaficha. Si alikuja? Hey, hii ndio yote, hii ndio yote. Wewe. Hiyo si yote. Si yote. Hiyo ni Matendo ya Mitume 5:1. Inamaanisha walikuwa nauza na wanaficha. Kuna mambo walikuwa wanataka kufanya katika mambo ya siri. Pesa ni shetani kama haitaangaliwa vizuri. Na ndio inafanya movement nyingi zinasambaratika. Pesa. Huyu anataka kidogo na ni mingi. Msitume yote. Tufanye hivi. Bopua.
Pua na wewe nini wewe? Ameng'oa meno ya elder, pesa. Hawajakubaliana hii pesa tuitumie aje. Hawana order, hawana gospel order. Kuna mama ametoka Nyamira hapa, ametoka Keroka. Yuko wapi? Bwana akubariki sana. Nikirudi saa 8 nitakwambia vile kunahubiriwa huko. Hivi niwaulize watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Niko na dakika kama 5 tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niwaulize, mtaniruhusu tu niulize, sina ubaya wote. Hivi huko town Nairobi CBD, mtumishi Otundo, huyu anahubiri CBD kila siku huyu. Kuna vijana wamejitosa viwanjani CBD Nairobi town katikati. Mungu atusaidie na Mwalimu Ndasha, tukapata barua ya milele mpaka Yesu aje. Hapo hatutoki. Kwa hiyo hiyo ni training ground ya vijana wetu Nairobi. Vijana wote wanataka kufanya evangelism, kujeni kwa kiwanja. Mimi natokeanga hapo siku 2 3 naachia vijana, mimi nakaa chini. Hapo kunajaa watu, kanisa ya CBD imejaa. Hakuna siku inakosa watu. Watu wanakuja kila kuchao. Ile ni training ground. Tuko na evangelists wamemwagika. Na tunawabadilisha, tumeweka program ya kuhubiri town city center. Swali yangu ilikuwa hapa. Hao vijana wanahubiri kwa kujitolea. Hapewi hata shilingi. Mimi ndio nafika pale, ninaangalia mifuko saa zingine na nagawagawa tu pesa. We uko na fare, uko na fare. Wanajinyima. Mtu anatoka Kitengela, mwingine wapi, wanaenda kwa kiwanja. Wanaweka mikutano. Hiyo mkutano ifungwi. Na hiyo mkutano inagharamikiwa na watu wanaitwa well wishers. Ati nimesema nini? Well wishers. Mtu anapata 100, mwingine 200, hivyo. Watu wanaenda nyumbani, kesho wanarudi na wako na furaha na amani ya Yesu ndani yao, wanahubiri. Vijana wamefurahi, si ndio? Si wanahubiri? Aya, mimi niko na swali hapa Kisii, ndio nifunge. Hivi hii Kisii si ni kubwa sana? Si ndio? Tangu Reformation ianze na tuanze kufanya organization, si unaona hatujaenda mbali sana na hii mahubiri. Unaona mama anatoka Keroka mpaka hapa, huko kutahubiriwa lini? Ikiwa town CBD tunaweza panga mkutano wa wiki 2 na 5,000. Ai, Otundo, si uko hapa? Si wewe uko? Si ndio? Si tunapanga na 5,000. Tunateremka tunarudi, tunateremka tunarudi. Tunateremka tunasema God will provide. Tunateremka tunarudi. Maana ilifika mahali hakuna pesa. Tunajitolea. Tumefanya mikutano mpaka Malaa Ukambani. Tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Hawa watumishi watakwambia mikutano nyingi ambayo mnaona kwa mitandao, niwaambie ukweli leo, ni ya kujitolea. Juzi nilikuwa naongea na Mwalimu Dasha Busia, tutaenda aje Busia Mwalimu Dasha? Hakuna pesa. Nikamwambia Jairo, kuna watu wanakusanya pesa kwa mitandao kidogo, wale kidogo. Ni ngapi? Si uniambie ni elfu ngapi? 20 na ngapi? Ilifika ngapi? 27. Sasa kutoka Nairobi mpaka Busia, mafuta peke yake ni pesa ngapi ya gari? 12. Na hiyo ni pesa ngapi ilikuwa? 29, 27,000 minus 12,000. Ni ngapi inabaki? Uniambie kama sio kujitolea, niambie. Si unaona? Unaona mikutano nyingi za kujitolea. Sasa swali yangu iko kwenu nyinyi. Nawauliza wazee wa hapa, tutajadiliana baadaye, tuone the way forward. Watu wa Mungu ninapoangalia hapa wako wengi. Mimi nikiona hapa watu ni wengi. Jambo la kwanza, kitu ambacho kitafanya shetani atucheke na atudharau ni kwa sababu hatuna pesa. Revelation 13 inasema yule joka akampa mnyama nguvu zake, number 2, na kiti chake cha enzi, number 3, na uwezo. Kwa nini papacy inatawala? Kwa nini makanisa ya Jumapili inafanikiwa? Ng'ang'a anasema, hii mkutano ya siku 3 nimeiweka na milioni 1. Hii na ingine naenda kuweka 800,000. Na anasema tu 3 days anatumia 1 million kuweka mkutano na anafanikiwa.
Siku tatu. Na si eti kuna kitu wanasema hapo, ni kagitaa. Ngo, no, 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 no. Hivyo tu na watu wanajaa. Ni nini shetani anajua ambayo sisi hatujui? Shetani anajua ya kwamba watu wakija pamoja waondoe binafsi, tutahubiri haraka. Si ati hajui, anajua. Na kama anajua hivyo, inamaanisha ya kwamba wale watendakazi wanaojitoa muhanga, lazima kama watendakazi sisi ambao ni kanisa, lazima tuhakikishe hawa watu wanapewa posho lao in the movement. Hawalali njaa. Inamaanisha watu wa Mungu waliohubiriwa na Ndasha, waliohubiriwa na watumishi wa Mungu. Hawa watumishi saa hii saa 8 nitakuorodheshea organization vile inakaa. Unajua bado hamjajua. Mimi siongei kwa hewa. Nikikuja saa 8 nitawaonyesha organization inakaa aje. Hii mko kwa organization gani? Alafu ndio wale ambao wanakubaliana tutembee pamoja, si ndio? Iko. We have an organization na ni mzuri. Mungu ametujalia. Shetani amejaribu kutuua mara mbili. Mimi karibu aniue. Mimi singekuwa. Na mimi napona pona kidogo, shetani amenipiga, nimepoteza mamilioni ya pesa mimi. Alitaka kunimaliza. Mimi nimekuwa kama Ayubu wa pili. Nilipoteza mali yangu yote. Mwingine ananiangalia nikitembea anasema, mtumishi, ningekuwa wewe ningekuwa nishazikwa. Nikamwambia I'm still strong in the Lord. Kwa sababu niko na kazi ya Mungu ninafanya. Sasa wakati nimetulia tulia kidogo naangalia Facebook, Mwalimu Ndasha naye gari nayo inaburuka kwa mti. Nikasema shetani najua kuna kitu tumefanya. Nini tumefanya? Tumeondoa ubinafsi, tumeleta watu pamoja, tumeanza kazi. Dakika hiyo. Very simple. 1 + 1 is equals to 2. Shetani anaunganisha equation, anaona hao watu ni hatari. Wameanza kuleta watu pamoja. Hivyo tu. Na hiyo tutapambana mpaka mwisho, mpaka watu wote tuongee lugha moja. Hiyo. Niko na dakika 2. Swali kwenu ambayo tutajadili baadaye. Ikiwa kule Nairobi tunaweza kufanya mkutano wa 5,000 mzee. Hii ingine ni ya kuokota okota. Mtu anakuwekea 100. Uliza hawa watumishi, utalia machozi. Watu huko wanafanya kazi hawa watumishi, na ni wengi vijana hapo. Sasa ikiwa hiyo mikutano inafanyika na haijawahi kusimama, hata leo saa 8 watu watakuwa kwa uwanja. Hata leo Sideme umekuwa huko CBD, sijuzi nimekuona. Akiingia Nairobi lazima aingie CBD kusalamia watu na kushika mic. That is a training ground. Kuna pesa ulipewa? Atishika fare uende? Hakuna, weenda. Hiyo inaitwa training ground. Na kuna sababu tulianzisha. Na lazima tuanzishe training grounds in every county in this country. Kuwe na watu, kazi ya Mungu iendelee. Mnaona aje watu wa Mungu? Sasa swali kwenu ndio nimalize, niko na 1 minute. Hivi ikiwa hiyo mahubiri inaendelea hivyo, msimuhusishe Mwalimu Ndasha, msimuhusishe mtumishi Frank. Sawa? Msiwahusishe hao. Wazee wakae chini, kamati iseme hii shilingi 70,000, na watu waondoe ubinafsi, maana pesa ambazo zinaingia hapa Kisii ni mingi. This is the richest county. Tuacheni kudanganyana. Kama kuna kitu shetani anajua ni ya kwamba watu hapa wako na pesa. Hiyo si uongo bwana. Si uende Central Church pale uone wadosi wako hivi tu. Anasema kitu na hashafanya. Shetani si mjinga, anajua na ataleta mvurugano hapo. Ndio nawauliza hii shilingi 70,000 ambayo inaingia hapa kila mwezi, tukigawa mara ngapi? Tuseme mwezi hii, na kila mwezi tuweke mikutano ngapi ngapi? Bwana, mwaka mmoja imetosha. Hii Kisii yote tumehubiri. 1 year. Provided we have a proper order. Pesa ni hizi, tupangilie. Wahubiri ni wangapi? Ni hawa. Tunaenda kuhubiri na nini? Box speaker ziko ndio. Haya, treasurer ako wapi? Ndio huyu. Treasurer, anza kuandika matumizi ya pesa, ndio hii. 10,000 tutapatia huyu mhubiri, 10,000 tutapea huyu. Imebaki ngapi? Kwa ile imebaki 10. Hii 10 ni ya transportation. Na msitumie zaidi ya 30. Hiyo ingine mnapanga mkutano ingine. Mkihesabu miezi 6. Na mkipenda mnaweza ita watumishi mmoja mmoja. Deme yako hapa, kuja tuhubiri. Mkihesabu miezi 6 tutakuwa tumemaliza Kisii. Only 6 months tutakuwa tumemaliza.
Kila mwezi mikutano ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Haya, huenda munielewi sasa, wacha nifunge hii Biblia. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na vitu ambavyo nimesema mpaka hapo kwa moyo wa uweupe? Tusikuwe na kitu na ndugu Tuwe tuna moyo mweupe. Mimi nimetangaza na nimeonyesha. Sasa nikirudi saa 8 tutafanya hivi. Nitakuja niendeleze story kidogo baada ya kufanya organization. Ni nini ambacho tuliingia tukafanya ambacho kinatishia shetani mpaka saa hii? Shetani hana amani. Unaona vile tulikuwa tunakuja Kisii, shetani hana amani. Hiyo vitu ilikuwa Meru juzi, ndio hiyo imeenda Kisii. Wameitana, si mchezo. Wewe. Wanaenda kupangilia hata huko. Si tutaisha jameni. Kuna rafiki yangu amenipigia simu juzi ananiambia, mtumishi, sisi tuko maeneo ya Bungoma, huko Western tulianza Reformation, tumekaa tu. Mimi nakwambia ukweli. Ananiambia ministry ni nyingi za reform, ni mingi. Lakini hawaelewani kwa mambo ya pesa. Yaani wanajaribu kukaa pamoja, tupange kazi ya Mungu, vita inaanza pesa. Mimi nakwambia ukweli, huyu ako na kanisa tatu, ni zake. Huyu mwingine ako na 4, wako hivyo. Sasa kila mtu anazungukanga kwa makanisa yake akihubiri, hizi ni zangu. Yeye ndiye anakula hapo. Sasa ananipigia simu juzi, watumishi nyinyi mnafanya hii kitu aje? Naona Mwalimu Dasha, wewe, Deme na wengine mmekuja. Nikamwambia tuliondoa ubinafsi tuliua shetani ya pesa, ndio tuliua ya kwanza. Ati mtu anaamka asubuhi ati yeye ni OTG, yeye ameanzisha movement, sasa anazungukanga kwa makanisa zake tatu, anaangalia washiriki ni wangapi. Hivyo. Si hawaongezeki, wanapungua. Akiona wanapungua, sasa anaenda kanisa ingine, wanaanza kuona vile watafanya. Nimepigiwa simu na nimeandikiwa message na mmoja akaniambia, mimi nataka niungane na nyinyi tufanye hii kazi. Ninaona mnaifanya vizuri. Nikamwambia siri ni kuomba na watu ondoe binafsi ya pesa. Ondoa shetani ya pesa, mtafanikiwa. Na watu ondoe binafsi. Sijui kama unanisikiza. Mwenelewa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wanaoamini wanatuangalia. Si kanisa kubwa ziko hapa? Si ziko? Ziko ama haziko? Si wanatuangalia sana eh? Wacha tuone mahali wataenda, walitoka kanisani. Kidogo kidogo nasikia mangumi ziko pua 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 pua, meno pua. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Kuna wimbo ninapenda, wimbo nambari 68 nasema, usijali tutakuja part 3 mtumishi. Tuko hapo mpaka saa 2 hata usiku. Wacha wasiwasi. Umtetee, wacha niimbishe wimbo, nimeona mna drag sana. Umtetee Mungu duniani. Tusimame. Namba ni 68 ama ni? Kuja hapa Korista, kuja tu, kuja tu. Umtetee, sing. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwamba ni pekee pana. Dhambi ikilemea, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee
haki kwa
bidii kwa moyo
mnyofu
wa imani, mwamba ni pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame, tusimame
imara
katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama Kule kitini pa enzi. Itetee tadumu, ijapo kawia itashinda, mwamba ni pekee
kweli pana raha
hawishapo tufani. Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule
kitini pa
enzi. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetufundisha mengi, umetukumbusha mengine ambayo tulikuwa tunajua. Umetukumbusha wazi ya kwamba kitu ambacho shetani anaogopa sana ni umoja wa watendakazi, ili kazi iweze kukamilika. Na baraka yako iwe pamoja nasi, tusaidie. Hatuna mengi ya kusema kwa sasa. Tunapoingia kwenye pumziko fupi, tunakusudia kuja kuendeleza mazungumzo haya. Tusaidie tuwe na nia moja. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo, mapenzi yako yakitimizwa. Kupitia jina la Yesu tumeomba. Amen. Amina.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.